Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans kuelekea mchezo mkubwa, mchezo wenye azi ya fainali, lakini unapigwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha miamba ya soka mikubwa Tanzania, dabi ya Kariakoo ikienda kupigwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani Complex, ambapo Young Africans wanapaita Guantanamo Bay, moja kati ya viwanja ambavyo wanaamini ya kwamba pale achomoki mtu, na ndio kicho ambacho Young Africans wanajivunia kuelekea mchezo huu wakiwa mbele kwa alama 5, wakimwacha mpinzani wake ambaye ni Simba Sport Club. Leo Simba Sport Club ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anapunguza gepu ama itakuwa ataendelea kuweza kupokea kichapo cha 7 mfululizo pindi timu hizi ambapo zilianza kukutana kwa miaka ya karibuni, ambapo Simba Sport Club wameonekana kuwa wanyonge mbele ya wananchi Young Africans. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kinachoanza katika mchezo huu ambao umepewa jina la Damaro Day, moja kati ya viungo ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Young Africans ambao wapo katika kikosi hicho ni pamoja na Damaro, ingizo jipya ile ambao limeingia katika kipindi cha dirisha dogo la usajili la mwezi Januari. Sasa mimi nimekusogezea kikosi hicho ambacho kimeandaliwa na kocha Pedro. Mapema kabisa ameweza kuweka bayana kikosi chake hicho ambacho kitakachotumikia katika mchezo wa hii leo, ambapo bila kupoteza wakati tuende kutizama kikosi hicho, ila kabla tujaendelea nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu. Bana, kupitia kocha mkuu Pedro ameweza kuweka majina haya 11 wachezaji watakaoanza katika kikosi cha kwanza, ambapo golini anasimama si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector, ukiweza kushuhudia ubora wake mkubwa kabisa ambao unaoendelea tokea kwenye kikosi cha Young Africans. Imekuwa ni moja kati ya muhimili mzuri kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, ambapo ukiweza kushuhudia mpaka sasa nyavu zake zimetikiswa mara mbili tu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo safu yake imeruhusu magoli mawili tu. Ukiweza kushuhudia ni ubora gani ambao wako nao safu ya ulinzi pamoja na golikipa Djigui Diarra. Kwa hiyo umeweza kushuhudia namna gani ambavyo clean sheet zinazidi kumwagika kwa golikipa huyu. Kwa hiyo mwendelezo wa kile ambacho anachokifanya nadhani hautokuwa tofauti na vile ambavyo amekuwa akionyesha kiwango chake. Leo hii anakwenda kukutana na mchezo mgumu, mafundi kweli kweli wanaopatikana kwenye kikosi cha Simba. Kazi kubwa tu ni kuhakikisha kwamba neti za Young Africans zinakuwa salama kunako dakika 90 zote. Huku beki namba 2 anasimama Israel Patrick Mwenda, moja kati ya vijana ambao waliwahi kupita kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akaenda zake Singida na sasa yupo mitaa ya kula raha na burudani. Nazungumzia mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo kwa sasa ndio anakipiga. Amepewa dhamana ya kusimamia upande wa kulia na kuhakikisha kwamba hakuna vinasaba vyovyote vinavyoruhusiwa kupita kuelekea katika hapa nazungumzia eneo la Djigui Diarra. Kuna mpinzani ambaye anaruhusiwa kuweza kupita. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuzuia na kutengeneza nafasi kama ilivyokuwa kawaida yake kucheza katika eneo la juu wakati Ambapo timu ikiwa inashambulia zaidi. Lakini katika upande wa beki namba 3 anasimama si mwingine bali ni Mohamed Hussein Shabalala akikwenda kukutana na waajiri wake wa zamani ambao ni Simba Sport Club ambao aliwakacha na kukimbilia kwenye raha na burudani, si kwingine ni kwa wananchi Young Africans. Kwa hiyo leo hii kazi itakuwepo. Anakwenda kukutana katika upande wa kushoto ambapo ataziba katika mbavu hiyo ya kushoto. Kazi kubwa unaifahamu ya Mohamed Hussein na majukumu yake na ubora wake. Amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao si mabeki wa kuosha bali wa kutulia na kutengeneza nafasi na kuweza kupanda katika eneo la mpinzani kwa ubora mkubwa. Ana uwezo wa kutengeneza zile cross, ana uwezo wa kufunga. Mchezo wa mwisho ameweza kufunga na ilikuwa ni bao lake la kwanza katika mchezo huo dhidi ya JKT, ukiweza kushuhudia kazi kubwa ambayo aliweza kuifanya katika mchezo huo. Kwa hiyo mwendelezo unaendelea kuwa ni ule ule, huku beki namba 4 anasimama sehemu nyingine, bali unazungumzia huyu ni Ibrahimu Hamadi Bacca, captain hapa anazungumzia Kopro, ukiweza kushuhudia akapanda akawa sergeant, namna ambavyo anaendelea na ubora wake. Amekuwa ni muhimili mkubwa kabisa kwenye kikosi cha Young Africans, amekuwa ni kitasa, amekuwa ni moja kati ya watu muhimu kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Ubora wake unasadiki na yale ambayo amekuwa nayo, licha ya kwamba amekuwa na matukio ya hapa na pale ya rasha rasha. Anatakiwa apunguze katika mchezo huu, kwani waamuzi wapo makini kuhakikisha kwamba hawafanyii makosa. Kwa hiyo naye hapaswi kufanya makosa katika eneo lake la kiulinzi. Huku beki namba 5 anasimama si mwingine bali huyu ni Dickson Job, ukiweza kushuhudia kazi kubwa ambayo anakwenda kuipiga captain msaidizi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Shughuli itakuwa pevu kuhakikisha kwamba lango la Djigui Diarra linabaki salama kunako dakika 90 zote ambazo watakazo kuwa nazo. Huku ukiweza kushuhudia namba sita. Namba 6 anasimama si mwingine bali ni Damaro mwenyewe, mwenye mechi yake ambaye amepewa jina hilo, Damaro Day, akiweza kusimama kama namba 6. Amekuwa na mwendelezo mzuri toka alipoweza kutua kwenye kikosi cha wananchi, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo amekuwa ni sehemu kubwa ya ujenzi wa ulinzi katika eneo hilo. Amekuwa ni moja kati ya mbadala mzuri kabisa katika eneo ambalo la kiulinzi. Kwa hiyo shughuli utakwenda kushuhudia ikianzia hapo. Huku namba 7 atasimama Maxi Mpia Nzengeli, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa ambao ameendelea kuweza kuwa nao kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Ubora unasadiki na yale ambayo yuko nayo Max Nzengeli. Huku namba 8 anasimama si mwingine bali ni Duke Abuya. Unafahamu shughuli yake, amekuwa ni moja kati ya watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, moja kati ya viungo bora kweli kweli ambao wanapatikana kwenye kikosi cha wananchi. Huwezi kuacha kutaja jina la Duke Abuya kutokana na ubora ambao iko nao. Huku unazungumzia namba 9 anasimama si mwingine bali ni Depu, akiweza kushuhudia namna gani ambavyo ameendelea kuweza kuandika mabao yake. Je, atafanikiwa kuifunga Simba Sport Club katika usiku wa leo? Tusubiri kuweza kuona itakuwaje. Ila namba 10 anasimama si mwingine bali unazungumzia huyu ni Prince Mpumelelo Dube akiweza kucheza kama namba 10. Ukiweza kushuhudia mwalimu ameona kitu cha kitofauti kwa Prince Dube na kumwanzisha kama namba 10 katika mchezo huu wa leo. Huku namba 11 anasimama Profesa Aboli, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa ambao anaendelea kuwa nao kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo kikosi kimekamilika, tusubiri kuweza kuona mchezo utakuwaje, ambapo game itakuwa ni saa 2 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki usiku huo pale Amani Complex, macho yote yakielekezwa Zanzibar kujua itakuwaje katika mchezo huo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.